Much. Kwa majina naitwa Nuru Okanga na mimi niko kwa movement ya one term.
Bas.
Na mimi kama Nuru Okanga siwezi bahatisha na siwezi piga karata na siasa na siwezi piga karata na Wakenya. Mimi niko real one term mpaka 2027. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, hii pesa yangu ni kama iliuma watu wengi sana.
Sana.
And Mr. Speaker, bahati ya mwenzako usilale nayo kwa mlango.
Yes.
Tuache siasa ya wivu. Hata wewe omba Mungu siku ingine ukutane na mwanasiasa akupee zaidi ya yenye nilipewa.
Yes.
Na ndio nasema members wale waka hapa wale wanaumwa na hiyo 700 ilifanya kazi ya maana sana huko nyumbani. Hiyo 700 ililipia watoto wale certificate zao za form 4 zilikuwa zimegwama zikatoka.
Yes.
Ililipa, tuliona.
Yeah.
Hiyo 700 ililipia mtu pale nyumbani saa hii ako shule na alipigi school fees.
Yes. Yes.
Tuliona.
Mtu sio mtu mjinga.
Yes.
Hiyo 700 ilisaidia mahali ilinisaidia. So wewe ukikuja hapa kwa PR at 700 7 hiyo haitanisaidia na haitakusaidia.
Ingia sasa kwa one time.
Sisi tuko kwa movement ya one term.
Ya one time.
Na hiyo movement ya one term ni really. Hatubahatishi. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga,
Wakisema
We speaker.
mimi kama Nuru Okanga niko na akili yangu na hakuna mtu ananibebea akili. Afadhali ukosa akili ya masomo ya kuzaliwa ukuwe nayo, na hiyo ndio Mungu amenipea, kwa sababu kwa Biblia Suleimani aliulizwa na Mungu, ungependa nikupee nini?
wewe uko na yote.
Suleimani akasema I need wisdom. Na hiyo ndio naambia Mungu kwa hii serikali ya Ruto, I need wisdom.
Yes.
Nikabiliane na huyu jamaa one on one.
Yeah.
Useme one time.
Mungu nipee hekima, wakinitafuta na bunduki wasinione, kwa sababu hii serikali ni dangerous, naye Mungu ni dangerous kuwaliko. Tunangojwa na Mungu sisi watu wa one term, na hii hatubembelezi. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niombe viongozi wa upinzani, nataka niombe viongozi wa upinzani akiwemo Rigathi Gachagua ambaye ndio number one kwa upinzani saa hii Kenya.
Riggy G.
Riggy G.
Hey!
Riggy G ndio saa hii hawezi shikwa.
Hawezi.
Na kama hii serikali inajitambua, kama wewe Murkomen unajitambua, go and arrest Wamunyoro.
Wajaribu. Wajaribu. Wajaribu.
Enda tu mshike.
Wajaribu.
Jaribu. Hawezi.
Riggy G inafika mahali wakati Raila Odinga alikuanga nje angeshikwa na polisi, ndio Riggy G hapo saa hii.
Yes.
Ashapita hapo.
So mimi naomba
Baba wa taifa.
wakina Kalonzo,
Sema baba wa taifa Riggy G.
nyamaza.
Sawa.
Mimi Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi kama Nuru Maloba Okanga, number one, mimi niko one term, but mimi mwenyewe ni member wa ODM.
Maloba ya. Okanga.
Hiyo naambianga ukweli.
Iko sawa.
Hiyo naambianga ukweli.
Iko sawa.
Hiyo mimi naambianga ukweli. Mr. Speaker,
Ako sawa.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, kwa nini naleta hii reason? Babu Owino ako ODM anapinga, Sifuna ako ODM anapinga, Osotsi ako ODM anapinga, Caleb Amisi anapinga.
Anapinga. Anapinga. Ako ODM.
So mimi nikisema mambo ya one term, mimi ni member wa ODM na haimaanishi kuwa member ya ODM ni support two term.
Kama Sifuna secretary. Sifuna secretary ndio anapinga.
Wale kama secretary wa ODM general
General
Anapinga.
mwenye anapea watu certificate ndiye anasema one term.
anapinga. Anasema one time. Who are you?
One time.
Sembuse mimi,
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
mimi ni nani?
Wewe ni Okanga.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, sio vitu zote utakubaliana na baba yako kwa boma.
Kweli.
Kuna vitu zingine utakataa, uambie baba yako hapa na hapa umekosa. Na pia baba kama ni mtu wa kuunderstand atasikia.
Amekosa.
Na ndio maana Raila Odinga alileta democracy, alijua anaweza kosolewa na anaweza kubaliwa.
Mm.
So mimi kama kijana ya Raila Odinga mdogo, Naambia Raila Odinga, wewe ni rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, lakini mahali ulienda kusupport
Hey.
Rafiki ndio
hapo mbaya, ndio hapo sitaki.
Ndio mbaya.
Hapo ni mbaya.
Mbaya.
Alienda kwa
Hapo ni mbaya.
Mwisho,
Hapo ni mbaya.
Mr. Speaker,
Baba yetu ni Riggy G.
Hapo nimekataa.
sawa, ngoja mwisho. Mr. Speaker, wewe peleka huko mdomo yako inanuka hiyo. Mr. Speaker,
Hata Gachagua ni baba.
mwisho, kwani iko nini?
Baba ni Riggy G.
Baba ni Riggy G.
Baba ni Riggy G.
Baba ni Riggy G.
Wacha nimalize,
Nyaka bi idwa dhi goyi.
wacha nimalize Mr.
Ikethonwa picha kanyo, onge jaluo man kanyo.
Speaker. Mr. Speaker, ukioa mwanamke uweke kwa nyumba, wewe ndio unajifungianga kwa nyumba na huyo mwanamke.
Yes.
Na kama mwanamke anakunyima tendo la ndoa na unaambia mzazi huyu mwanamke ananinyima, na mzazi amekataa na shemeji yako ati huyu mwanamke ni mzuri, na mimi ndio najua ubaya wa mwanamke, lazima mwanamke nitafukuza nioe mwingine.
Lazima uanye. Lazima uanye. Aende.
Sasa Ruto tunafukuza yeye, anatunyima tendo la ndoa.
Lazima tufukuze.
Ruto anatunyima tendo la ndoa na ataenda kienyeji.
Ataenda.
Thank you very much.
DCP.